Navuka mpaka mie. Ma. Ng'ombe mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Penka alikuwa na ujauzito wa miezi 3 alijikuta akihukumiwa kifo kutokana na kuthibitika kuwa na makosa ya kuvuka mpaka wa nchi bila ya kuwa na vibali vya kusafiria. Ng'ombe huyu ambaye inaelezwa kwamba alivuka mipaka ya taifa la Bulgaria akielekea katika taifa la Serbia, na hiyo ikitajwa kwamba alivuka mipaka kimataifa ya bara la Ulaya bila ya kuwa na hati za kusafiria, alijikuta amezua gumzo na mzozo, hasa pale ambapo hukumu ilipotoka kuwa anatakiwa auawe. Hukumu ya kifo cha ng'ombe huyo ilizua hasira ya kimataifa, huku wanaharakati wa haki za wanyama akiwemo Beatle Paul McCartney kulaani hukumu hiyo. Katika mitandao ya kijamii huko kukaanzishwa kampeni ambayo ilikuwa inasema kuwa okoa ng'ombe Penka. Ilipata zaidi ya saini 30,000. Penka, yani huyo ng'ombe sasa, imeelezwa kwamba alijitenga na kundi la ng'ombe wenzake walipokuwa katika kijiji cha Mazarashevo kilichopo katika taifa la Bulgaria, wakati wanaelekea na kuamua kuelekea katika nchi jirani ya Serbia, katika tukio ambalo lilitokea mwaka 2018. Ng'ombe huyo mjamzito alitambuliwa kwa alama ya sikio, ambaye alirudi wiki 2 baadaye. Kwa mujibu wa miongozo ya Umoja wa Ulaya, ni lazima kwa wanyama wawe na hati zilizothibitishwa za afya zao kabla ya kuvuka mpaka. Kwa hivyo Penka alijikuta katika wakati mbaya. Shirika la usalama wa chakula la Bulgaria liliamua kumpima na kumpa hati safi ya afya, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Mwanasiasa kutoka katika taifa la Uingereza John Flack, katika jitihada za kumwokoa ng'ombe huyo, alimwandikia waziri mkuu wa Bulgaria Boyko Borisov na rais wa bunge la Ulaya kuhakikisha wanafanya chochote kile ili kumnusuru ng'ombe huyo na adhabu ya kifo. Hapo utajiuliza, ng'ombe alikatiza nchi kwenda nchi nyingine kwenye mipaka pale, alikuwa anakwenda kutafuta maisha, naye maisha yalikuwa magumu, ama ilikuwaje kuwaje?